Nini? Kuna nini mama yangu?
Mama,
Aha.
nimeota ndoto mbaya sana mama.
Ah. Amesema umeota nini?
Nimeota ndoto mbaya sana mama.
Pole. Umeotaje?
Nimeota watu wananing'oa macho yangu.
Ii, jameni, sikini. Kwa nini wanatuonea? Kwa nini wanakuonea mwanangu? Ndoto mbaya sana, ndoto mbaya sana. Mimi nalikuwa hapa sasa hivi nameota naendesha gari langu mwenyewe. Unaona?
Umeota mama?
Alafu nakaota namenunua gari nyingine. Ndoto mbaya sana.
Alafu mama, kibaya zaidi, nimeona sura yako ukiwa kiongozi katika makundi.
Aha. Mm. Ii. Na mimi. Ii. Masikini wa Mungu, masikini wa Mungu. Wewe kabisa ni wakuniona mimi.
Ndiyo mama.
Ndoto mbaya sana hiyo, ndoto mbaya. Mwanangu, unapolala unaota umshirikishi Mungu wako, aufanyi maombi, ndio vinaweza vikakutokea vitu kama hivi vibaya vibaya.
Kweli mama, jana nilijisahau maana nilikuwa nimechoka nikajikuta nalala bila kuomba.
Ihi, sahau ukome. Unasahau kuomba, usiwe unasahau. Tufanye maombi mwanangu.
Ndiyo mama.
Leta mikono. Baba, bebe, sema amina.
Amina.
Aha. Baba, katika jina lako Baba kuu, sema amina.
Amina.
Baba, utulinde katika nyumba hii.
Amina.
Baba, tuondolee mashetani na mapepo wabaya katika nyumba hii.
Amina.
Baba, tuondolee vitu vibaya katika nyumba hii visiweze kumkuta mwanangu na mimi mwenyewe Baba.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Unanichanganya sana. Unajua wewe ndio unasababisha. Baba, vunja nguvu za giza Baba.
Amina.
Huwa unalia na kidogo. Wanaliaka. Baba, vunja TV Baba. Eti TV.
Amina.
Wampa nako ni mazoea. Vunja kilasi Baba. Yeah.
Amina.
Eti kilasi Baba. Mkuu Baba. Yeah.
Kashina.
Sasa unajua mimi huwa sina mazoezi wakati mwingine ya kuomba.
Sasa shangaa mama unasema Mungu ni mkuu wa nini tena?
Mungu ni mkuu. Mungu ni mkuu.
Amina. Amina.
Baba, tunaomba Baba utuondolee vitu vibaya Baba, watu wote wanaotufuatafuata katika nyumba hii wasisiti kutufuata Baba.
Amina. Amina.
Sawa,
Ndio mama.
kama hivyo sasa kumekucha, unatakiwa uje uteki.
Ai mama. Sasa niamke tena nilikuwa bado na usingizi. Usiku kwenyewe sijalala vizuri.
Hii sasa endelea kulala ili waje wakutoe na pingine.
Ai mama na wewe.
Unaenda Bongo unabeba nyanya za hivi? Niacha. Mboga mboga ndo kwanza watu hata hawaji kununua. Sio zinyauke. Hizi zitaitoa hizi.
Odi rafiki yangu.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Habari ya saizi bana?
Salama kwema?
Uko poa?
Mimi niko poa.
Nahitaji nyanya za shilingi 400.
Nyanya za shilingi ngapi? Mia mia moja lakini.
Nipatie na bilinganya moja, hoho.
Bilinganya 200.
Sawa. Nipatie hivyo vitu kwanza.
Hoho, kitunguu maji.
Ndio.
Limao.
Usijali, nipatie machungwa unauzaje?
Machungwa 100. Una mfuko?
Ndio.
Ngoja nikupe na kamwendo kasi, maana siku hizi watu wanapenda kuosha watu wa midomo. Kanyongeza tu shoga yangu hapo, usiogope.
Aya, usijali.
Vipi lakini mbona kama vile huko sawa? Sijakuzoea hivyo.
Hapana.
Niko sawa, sema tu nimechoka na hisi uchovu.
Nyanya za 400, 600, 700, 800.
Nipatie chungwa masaa bei gani?
Chungwa 100 100. Nikupe shilingi ngapi?
Nipatie mawili tu, mawili.
Mawili. Kitunguu maji cha 100, hoho ya 100, bilinganya ya 100 na machungwa matatu. Na matango hapa 200 200 mazuri pia.
Haya, kwa heri.
Nashukuru sana, acha na sisi tuhangaike vimia 200 hapa. Mradi mkono uende kinywani. Leo mtoto anaonekana anatufuatilia huyu. Nishamuita shoga yangu, mambo yatakuwa sawa.
Karibu kijana wangu.
Asante mama.
Habari za nyumbani?
Na nyumbani nzuri.
Nina wiki mbili sijakuona kanisani.
Pilika pilika za hapa na za maisha tu mamangu.
Pole sana, ndo majukumu.
Asante mama.
Biblia inasema asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo naamini katika kuhangaika huko unatafuta riziki.
Ndiyo mama.
Karibu sana.
Asante sana. Mama, mimi nimekuja. Nina shida. Shida yangu nilikuwa naomba kwanza ushauri juu ya biashara yangu na ikiwezekana unisaidia hata kwa maombi pia.
Sawa sawa. Hapo kitu cha kwanza labda nikuulize, wakati unaanza kufanya hii biashara ulimshirikisha Mungu?
Hapana.
Unajua haya maombi tunapoomba ili Mungu wetu atusikie, tunatakiwa kuomba kutoka ndani. Watu wengi tu wanaombaga vya juu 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 juu, anaomba anaomba anaona ni kama desturi tu, lakini unatakiwa unapoomba ujikane nafsi yako, uombe katika ndani. Kwa hiyo unatakiwa umshirikishe Mungu kwamba mtaji huu uombee, afu utolee na sadaka fungu la 10. Ukimaliza unaenda kununua biashara yako na yenyewe tena unaitolea sadaka, halafu na penyewe unaiombea.
Ndio.
Ukifika sokoni pale unapata kasa kwa damu ya Yesu, na penyewe unaomba, unaweka biashara yako. Usipoomba, dunia hii mwanangu ni tambara bovu. Unaweza ukafikiri umeweka nyanya, kumbe wapitaji wakija wanaona huyu mbona amepanga kokoto, wanashindwa kununua, wanaona ni kokoto, kumbe ni nyanya. Kwa hiyo unatakiwa umshirikishe Mungu katika kila jambo unalofanya. Sawa kijana wangu?
Sawa mama.
Umesema kuna watu wamekuelekeza kwangu.
Ndio, wana maombi wamenisaidia.
Umekuja mahali sahihi. Mimi nitakuombea na baadaye uendelee kuomba kwa imani. Dunia hii ni mbaya, sio wote wanapenda biashara, wanapenda ufanikiwe. Sawa kijana wangu?
Sawa mama.
Ehe, tutaenda, utapiga magoti, tutamuomba Mungu ambaye anaweza yote. Atakusaidia, biashara yako itakuwa nzuri, maisha yako yatakuwa mazuri, mambo yako yatabadilika, hauta tena hangaika. Sawa? Mimi hapa mwanangu, unavyoniona hapa, na unajua tena baba yenu siku nyingi hayupo, niko peke yangu, alishaondoka siku nyingi.
Sawa mama.
Ninamtegemea Mungu. Haya maisha ninayoishi ninamtegemea Mungu pekee, sina mwingine wa kumtegemea. Maana Biblia inasema amelaaniwa mtegemee mwanadamu, amebarikiwa mtegemee nani?
Mungu.
Mungu. Tukimtegemea Mungu yote yanawezekana. Sasa kijana wangu, piga magoti, mimi hapa nikuombee. Sawa?
Sawa mama.
Biashara yako itapendeza. Piga magoti. Wengi nimewasaidia sana katika maombi. Fumba macho. Baba yangu na Mungu wangu, mfalme wa amani, ninasema asante kwa kuwa huyu kijana umemuona, amekuja, ana hitaji lake. Baba, unitumie kama unavyonitumia kwa wengine, ili biashara yake ikafanikiwe, biashara yake ikainuliwe, akapate pesa nyingi, akafanye mahitaji yake yote anayoyataka. Mungu, onekana kwa huyu kijana mpaka amenyosha njia kuja kwangu, amegundua.
Magange gange. Magange gange.
Karibu sana Tina, na nimekuita usiku usiku. Unajua wewe usiku kwako kama mchana. Aha. Hivi Tina, nakuulize swali.
Niweza.
Hivi ulishawahi kuishi India wewe?
India tena?
Aha.
Ah, mimi sijawahi.
Hilo jina lako hilo linanikumbusha mbali sana. Mbali. Kwa kina Akshay Kumar, kina Govinda kule India kule. Yaani ndio maana kila nikikuangalia Tina, jina lako ni zuri ila mambo yako nakutania tu shosi. Makosha. Ila Tina, mbona kila nikitaja jina lako napata kitu? Kuna ile Tina ya kuvutia vutia rangi. Makosha. Ni matani tu shoga yangu. Hapa nina masitiresi. Nina masitiresi. Yaani Tina, nakuulize swala. Hivi hili swala letu hili Tina, unafikiri mimi natafanyaje? Natafanyaje?
Sikiliza nikwambie shoga yangu. Mbona jambo ni dogo sana, jepesi tu hili.
Lina utoko gani?
Hivi unashindwa kutumia mtu wa pale kanisani? Kumzoofisha tu dakika 2 ushamaliza.
Kanisani? Au uogopi wewe?
Uogope nini?
Akikukuta Yesu.
Wanga huwa anaogopa wewe.
Yesu akikukuta.
Yesu wa wapi?
Na amejaribu kila kufanya kila aina ya mambo, lakini mtoto amegoma. Amekataa. Amekataa kabisa. Hivi unajua huyu Sara huyu sio mtoto wangu wa kumzaa mimi.
Eh?
Mimi ni mwizi. Mimi ni jambazi. Sugu. Mimi ni tuyuyu. Asikwambie mtu naliiba mtoto. Naliishawahi mimi kwenda kuiba mataa disco, wakabaki giza.
Unataka kuniambia Sara sio mtoto wako wa kuzaa?
Kabisa.
Eh?
Tulu. Ah, tulu. Siku moja Tina nakaenda kuiba mavyo ya stendi.
Jamani.
Ni kweli, kweli ndugu yangu. Watu walikosa pa kujisaidia.
Shoga unanidanganya wewe.
Mayu, mayu, mayu. Mwana kumalicha onene. Mbona walichakaza humo, ilikuwa ni uchafu uchafu uchafu. Magari yakawa yananata tu, yananata tu. Makosha, makosha.
Wewe ni mwizi.
Vibaya mno.
Paka vyoo.
Tena kibaka.
Mzoefu.
Mbwa kachoka. Mimi ni mbwa. Kwambie mtu. Na mbwa ikalale.
Haki ya Mungu.
Na kaiba. Unajua nalikuja kutumia umeme nyumbani. Huwa ni ya moto hivi. Tuache na hilo. Unajua wewe rafiki yangu, bora wewe. Bora una masharti mepesi. Masharti yako ni mepesi.
Shoga yangu acha. Masharti yangu ni magumu mno.
Yana ugumu gani?
Hasa kwa upande wa mume wangu. We.
Hii.
Acha.
Ila kweli hauwezi tu kuwa kwa mwanaume unakula unajaza choo. Hiyo nayo kweli. Hiyo point.
Ni kazi, ni kazi.
Nakwambia ndugu yangu, isitulu. Kwa mkono kako sasa. Sasa unalala kwangu.
Mimi naomba niende. Siwezi kulala kwako.
Usiombe. Hilo sio swala la kuomba. Wewe chaka tu.
Twende unitoe.
Ah, siwezi kukutoa.
Eh?
Muda wa kujiandaa ndugu yangu. Si unajua?
Shoga yangu hata hapo getini unitoe getini hamna.
Ah, ndogo. Wewe uondokagi na vibe.
Cheke nimchekee nani?
Yaani eti kang'ang'ania hapa, hawa ndio wanachelewaka kazini. Alafu ukifika sasa unapewa adhabu, unaanza kusema sijui nalikuwa wapi, nalikuwa wapi. Amekaa ananipana pana hapa, mimi nasikia joto tu. Sipendi kubanwa mimi, sipendi kubanwa.
Magange gange magelela. Magange gange magelela.
Gange gange. Gange gange.
Magange Magange gange magelela.